Naam, Wizara ya Usalama wa Ndani imetajwa kuwa fisadi zaidi kwa mujibu wa tume ya maadili inayokabiliana na ufisadi humu nchini, yani EACC. Katika uchunguzi wake wa mwaka 2024, tume hiyo imebaini kuwa wizara hiyo ina visa vya kutoa hongo, huku shirika la huduma kwa wanyamapori KWS likiwa kati ya taasisi ambazo zimelaumiwa kupokea hongo ya ajira kwa shilingi 200,000 kwa anayetafuta kazi. Kadhalika, kaunti ya Uasin Gishu ndio inayoongoza katika visa vya ufisadi kati ya kaunti zote 47 humu nchini.
And this is an ongoing exercise. As you may have noticed, almost every year we have the police ranking as the top in matters of bribery. And we have already engaged with the police service, and we have talked actually with the IG, Inspector General, Mr. Karanja, on this particular matter. We are already pursuing a systems review, find out what are some of the areas that are being exploited and what can be done. So it's an ongoing exercise, and we are trusting that this will bear fruit. The leadership of the police service have made a commitment that they want to do whatever is possible in order for the incidences of corruption to be reduced.